Mpaka hapa nimevunjika moyo na kukata tamaa kabisa ya kuja kupendwa ama kueleweka duniani. Kiujumla, pamoja na kunisema kwamba najifanya natafuta kiki, lakini ukweli yako mengi niliyokuwa najibana nisiseme kama yalivyo. Lakini hapo ndipo nimekuwa nikisemwa mara natafuta kiki, ni ujana, mkurupukaji. Hivi ningesema yote kama yalivyo ninayoyajua, wema wote ninaoujua, ningewekwa wapi? Sasa kwa kuwa mmemkataa wa kwenu, nilichojua kwa sasa, kila jema nitalifanya, kama ni kuchukia mpasuke, kwa sababu mmemchukia na kumkataa wa kwenu. Mbarikiwa sio wa duniani kwenu, mtamkubali kwa lipi? Mmemkataa wa duniani kwenu, Mbarikiwa mtamkubalia nini?
Mmemkataa wa ulimwenguni kwenu, Mbarikiwa mtamkubali kwa lipi?
Mmemtukana aliye na majeshi, Mbarikiwa mtamwogopea nini?
Mmemkataa wa ulimwenguni kwenu, Mbarikiwa mtamkubali kwa lipi?
Kama mmesahau mapema wema wa mtu wenu, Mbarikiwa mtamkumbukia wapi?
Mmemkataa wa ulimwenguni kwenu, Mbarikiwa mtamkubali kwa lipi?
Kama mmesema kuna lama nalilofanya la Mbarikiwa litaonekana wapi?
Mmemkataa wa ulimwenguni kwenu, Mbarikiwa mtamkubali kwa lipi?
Wema nao watendea mnaita udikteta, ya Mbarikiwa mtayakubalia wapi?
Mmemkataa wa ulimwenguni kwenu, Mbarikiwa mtamkubali kwa lipi?
Nyanya zenu walimkataa Musa wakasema, nani aliyekuweka wewe kuwa kiongozi? Miaka 40 yote peke yako ndiye kiongozi tu. Wakasahau wema wa Musa kwamba peke yake ndiye aliyewavusha bahari ya Shamu, kwamba peke yake ndiye aliyewatoa kwenye utumwa wa Farao, kwamba peke yake ndiye aliyewalisha nyama zikawatokea hadi puani hao. Lakini sasa wametengama, kila mtu anataka uongozi, na njia ya kutaka uongozi ni matusi, kumtukana Musa. Baba zenu wengine waliponywa magonjwa yao, watu wao walifufuliwa, na mikate walikula bure, lakini bado walikebei kwamba wewe uliye mwanadamu, kwa nini unajiita wewe kwamba wewe ndiye Mungu? Na hatimaye wakamtundika na kusema, uliokoa wengine, hebu jiokoe nawe. Na vicheko wakacheka ho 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 ho. Sasa tunaweza sema hawakutoka duniani, na pengine walioyafanya kweli hayakuwa ya duniani, lakini huyu wa kwenu mibarabara amewajengea, mihospitali kawajengea, na mindege kawanunulia, mali iliyokuwa inaibiwa ameidhibiti kidogo tu, amewagusa waleta fujo. Wanaotaka walale mabarabarani, kazi zisimame. Hapo ndo akifa mmoja, munaenda kukusanya na wote waliokufa kwa ajali, kwamba ameua watu wengi wowowo. Lakini muliponichosha ni pale muliposahau mapema ujasiri aliyotumia kutuvusha kwenye korona. Baada ya siku chache Kusema mara ni neema ya Mungu ilituvusha, mara ni maombi yalituvusha. Wakati nchi zote neema iko na maombi pia waliomba, lakini alikosekana mtu wa kusimama na kufanya maamuzi ya kujihatarisha. Eti Tanzania ni neema ya Mungu na maombi ya Mungu tu yaliyofanya. Kwa Kenya hakuna neema, Brazil hawakuomba, ila Tanzania ndio mliomba sana. Kweli maombi yalifanya, neema ipo, lakini Paulo anasema neema ya Mungu pamoja nami. Hiyo ni neema ya Mungu, ni maombi, lakini pamoja na maamuzi ya mtu ambaye alikuwa tayari limkute lolote, apoteze cheo chake, apoteze kazi yake na hata maisha yake, lakini asiangamize zaidi taifa lake. Mmemkataa wa duniani kwenu, mbarikiwa mtamkubalia nini?
Mmemkataa wa ulimwenguni kwenu, mbarikiwa mtamkubali kwa lipi?
Mmemtukana aliye na majeshi, mbarikiwa mtamwogopea nini?
Mmemkataa wa ulimwenguni kwenu, mbarikiwa mtamkubali kwa lipi?
Kama mmesahau mapema wema wa mtu wenu, mbarikiwa mtamkumbukia wapi?
Mmemkataa wa ulimwenguni kwenu, mbarikiwa mtamkubali kwa lipi?
Kama mmesema kuna lama lilofanya la mbarikiwa litaonekana wapi?
Mmemkataa wa ulimwenguni kwenu, mbarikiwa mtamkubali kwa lipi?
Wema nao watendea mnaita udikteta, ya mbarikiwa mtayakubalia wapi?
Mmemkataa wa ulimwenguni kwenu, mbarikiwa mtamkubali kwa lipi?
Tukiingia maofisini mnahudumia kwa shingo upande, mnaonekana tumelazimika kuwa wapole na kuwa wanyenyekevu kwa watu wanaokuja ili kutaka huduma, kwa sababu wengine tutashindwa hata sijui tushike lipi kati ya nyie mnaoitwa wataalamu na hao mnaowaita wanatamka matamko ya kisiasa. Lakini tumejua yote hii mna kichuki cha ndani ndani, kwa sababu mmeminywa sana ukwapuaji na kuwafanyisha kazi sawa na mikataba mliosaini, kwa sababu mlikuwa mmezoea ni kuchati tu, na wakati mwingine huwa mnaniuzi mimi ninapofika kwenye maofisi yenu nakuta mmekumbatiana, inaniuzi hiyo, au mnaongea mambo ya uzinzi uzinzi. Sasa hapa ole wa Mbarikiwa, kwa kuwa anajidai anasema sema sana. Akija kutafuta huduma kwenye ofisi zetu, ama tukamwona amekosea kakosa kwa mujibu wa sheria fulani inayokubali kuitafsiri kiroho mbaya, hapo ndo tutamfinya kweli kweli. Unajichosha tu, mumemkataa wa duniani kwenu, utamkubalije Mbarikiwa ambaye si wa ulimwenguni kwenu?